Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Kiraga Nzai. Siku ya leo nataka kuwaletea neno kutoka kitabu cha Luka 18 kwanza mstari wa kwanza. Nitasoma. Akawaambia kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa. 2. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. 3. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. 4. Naye muda kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. 5. Lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nataka lete neno hili mchana wa leo ya kwamba Biblia inasema kwamba basi tusiache kuomba kila wakati, tuwe watu wa kuomba, kwa sababu vita ambavyo viko katika ulimwengu ni vikubwa, ni vingi, lakini tutavishinda kwa kuomba. Kwa maana hata kama wako maadui, lakini tutaweza kuwashinda kila wakati ukiwa mtu wa kuomba, na kusisitiza kwamba uwe mtu wa kuomba, kwa sababu kuomba ndipo kutakufanya wewe utashinda vita vya ibilisi. Bila kuomba hauwezi kufanikiwa wala kushinda vita vya wachawi wala waganga. Nakwambia ndugu yangu, kuwa tayari kuwa mtu wa kuomba. Wakati ukiomba utashinda vita hivi. Huyu mama alikuwa ni mjane tu, alikuwa hana lolote la kutegemea, lakini kwa sababu alimtegemea Mungu kila wakati, akawa anaenda kila asubuhi kuomba, kila wakati kumwambia kadhi dhalimu, nipe haki yangu. Hivyo ndivyo ilifanya mpaka kadhi dhalimu yule akasikia moyoni mwake ya kwamba hata kama mimi simchi Mungu, lakini kwa sababu ya mwanamke huyu ananichosha mimi, basi nitampatia haki yake. Na mama yule akapata haki yake. Hata wewe utapata haki yako kama utadumu kuomba. Ndugu yangu, mama yangu, nakuambia kwamba omba nawe utapata. Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana hakuna ambaye ataomba basi akose. Mimi nataka nikwambie kwamba omba na utapata, na uhakika ya kwamba ukiomba utafanikiwa. Mungu akubariki, naamini kwamba utachukua hatua hiyo. Mungu akubariki sana. Shalom. Mungu akubariki.